Okay. Hiyo ni namba au tarakimu? Ha? Mbona kama hamna uhakika? Hiyo ni namba au tarakimu? Tarakimu. Kwa hiyo hii sio namba. Ha? Hii sio namba eh? Kwa ni namba au tarakimu? Mnanichanganya. Hii ni tarakimu. Tarakimu eh? Sio namba. Yaani mnatakiwa mchague kimoja. Mkisema namba hii sio tarakimu. Mkisema tarakimu hii sio namba. Ni namba au tarakimu? Tarakimu eh? Sawa. Kwa nini nimewachanganya hivyo? Nimewachanganya hivyo kwa sababu kuna kitu kinaitwa hesabu. Halafu kuna kitu kinaitwa hisabati. Mlikuwa mnajua kama hivi ni vitu viwili tofauti? Mlikuwa mjui, si ndio? Sasa hesabu na hisabati ni vitu viwili tofauti. Tunaposema hesabu tunamaanisha namba nzima. Namba iko tofauti na hisabati. Hisabati yenyewe inazungumzia aljebra na maumbo. Tuko pamoja? Hesabu ni namba nzima, hisabati ni aljebra na maumbo. Hii yote nimeileta kwa sababu ya huku juu. Okay. So hizo namba ambazo nyinyi mmeniambia tarakimu zinasomekaje? Mbona kama tunapopoa maembe? Nataka kwa sauti ya umo. Rudi darasani. Ulitoka saa ngapi wewe? Afu baadaye umefeli, lawama kwa refa. Eti refa, mwalimu. 849,000. Sawa. Mnafikiri kwa nini nimeiandika hiyo? Nani genius anaweza akanijibu hilo swali? Mnafikiri kwa nini nimeiandika hiyo? Hamna anayefikiri chochote. Mnaweza kurudi nyumbani mkafunue poti mle. Mpo na mimi mpaka saa 4 usiku. Hii ni kwa ajili ya kilimo cha ekari moja. 849,200. What a lucky. Very simple agriculture. Rahisi sana hii. Sasa nataka tuigawanye ili mjue kipi ni kipi. Mpaka tumekuja tumeipata hii 849,200 kwa ajili ya kilimo cha nini tena? Chemsa.
Profesa, nilikuwa na swali kuhusiana na hiyo tarakimu ambayo umeisema hapo, 849,200, ukasema tu ni ekari moja. Sasa ekari moja ya nini? Ya mpunga, ya mahindi, ya alizeti ama kitu gani, Profesa?
We babako wewe, ada yake haiendi bure. Mengine imekaa tu. Ninasubiria kutafuniwa.
Hiki ni kilimo cha mpunga. Isn't it?
Yes.
Hiki ni kilimo cha nini?
Cha mpunga.
Ekari moja. Mpunga ekari moja. Kwa mpunga ekari moja kilimo chake kina gharama kiasi gani?
849,200.
Tunaenda kwenye mgawanyo. Tunaenda kwenye mgawanyo. Hii 45,000. Hii ni kwa ajili ya kulima shamba. Kwa ajili ya kulima shamba. Alafu 30,000 ni kwa ajili ya kupiga haro.
Profesa, 30,000 mingi yote 30,000. Mimi hapo buku mbili tu inanitosha kutengeneza haro. Asubuhi yenyewe nakuwa chapati mbili na maharage pale. Nachukua na mayai ya kuchemsha pale. Nachukua na Pepsi baridi kabisa na Boost. Alafu mchana naenda kupiga chooko kwa mama nani pale Mbe pale. Napiga chooko mchana, usiku napiga kunde na maisha pale na njegee. Nakuja napiga yeye yenyewe kabisa nyeusi. Anitengeneza haro unjui kabisa 30,000 mingi yote.
Haro. We umeelewaje?
Sikutengeneza haro.
Sio haro hiyo. Sio haro hiyo. Haro, hivi sijawahi kuelekeza kuhusu haro eh? Haro ni ile hatua unataka kupanda mazao, yani upaliliaji wa mwisho ili upande, ile ndio inaitwa kupiga haro, na sio haro hiyo ambayo umeifikiria wewe ya chooni. Jinga. Okay. Alafu kuna 30,000 tena kwa ajili ya mbegu. Alafu kuna 140,000. No. Alafu kuna 50,000 hapa. 50,000 kwa ajili ya kupanda. Wote mnaelewa kuhusu kupanda? Nikisema kupanda wote mnaelewa? Hakuna swali lolote kwenye kupanda. Kuna vingi vya kupanda, kuna gari, kuna ngazi, kuna vingi vya kupanda. Msije mkafikiria hiyo 50,000 unalipa kwa ajili ya kupanda ngazi. Msije pia mkafikiria hiyo 50,000 unalipa kwa ajili ya kupanda gari. Labda wewe unaenda Mwanza, 50,000 unalipa nauli, uli njiani, safari ngumu kweli kweli. Halafu kuna mbolea. Mbolea yenyewe upatikanaji wake upo ghali kidogo, ni 140,000. 140,000 mbolea. Halafu kuna dawa. Unajua huwezi tu ukalima ukapalilia ukapanda mazao alafu ukaacha tu vagaranti. Hapana, mazao yanatakiwa yawe na ulinzi. Ndio maana kuna kauli mbiu inasema lima bila stress na jatu. Kuna kitu kinaitwa dawa, dawa kwa ajili ya mazao yako yakuwe kwenye ustawi, yakuwe vizuri. Dawa inapatikana kwa shilingi 50,000.
Tuko pamoja? Alafu kuna usafirishaji. Usafirishaji ni usafirishaji wa pembejeo ni 20,000. Nimezidisha sifuri. Usafirishaji wa pembejeo ni 20,000. Sawa sawa. Alafu kuna palizi. Palizi yenyewe ni 50,000. Palizi 50,000. Palizi ni 50,000. Vile vile kuna kuvuna hapa. Kuna kuvuna. Kuvuna kwenyewe gharama yake ni 200,000. Kwa sababu hapa ni kitu tayari ready made, kimeshatengenezeka tayari. Yani wewe unachukua watu kwa ajili ya kwenda kukuvunia. Kwa hiyo kuchukua watu kwa ajili ya kwenda kukuvunia haiwezi kawa mtu mmoja, utamuua. Mazao mengi sana, ekari moja sio jambo la mchezo. Kwa kuvuna gharama yake inakuwa 217,000. Hii ni kuvuna. Sawa. Alafu kuna gharama ukishavuniwa, manake utahitaji kuwekewa kwenye mfuko bidhaa yako. Na mfuko tunaozungumzia hapa ni vile viroba. Sio viroba pombe, viroba vya kuwekea mazao. Naona eh? Hivi viroba au mifuko inapatikana kwa gharama ya 25,000. Si ndio? Kwa hiyo tukishavuna sasa tukapaki kwenye mifuko kwa 25,000, gharama sasa ya usafirishaji wa hayo mavuno inakuwa 100,000. 115,000. Hii ni kwa ajili ya usafirishaji. Usafirishaji. Lakini hatukuishia hapo. Tukisema tupige hesabu ya hizi gharama zote hapa, gharama yake ni 772,000. Kuna kitu kina miss. Kuna kitu kina miss. Kinachomisi hapa ni gharama ya dharura. Linaweza likatokea jambo lolote. Kuna kitu kinaitwa 10% ama 10%. 10% yetu hapa ni shilingi 77,200. Hii ndiyo dharura. Dharura huwa haikosi katika kila sekta. Kwa hiyo 77,000 kwa ajili ya zile pilika pilika zote mpaka mavuno yanakuwa yanasafirishwa ni 700,000, no, 772,000. Hiyo ndo gharama halisi. Lakini tukija tukichukua na 10% ya dharura ambayo ni 77,200, jumla tunapata 849,200. What are we waiting for? We have to deal with the agriculture. Any question, please? There is no question. Thanks, my dear pupils. Asanteni sana. Nafikiri mmeelewa. Si ndio?
Ndio.
Mmeelewa eh?
Kabisa.
Tutaendelea kesho.